Nĩ kau nĩaramenya. Ĩ nĩ hiyo. Ĩ nĩ hiyo.
Ndio. Anasema bandage hivyo. Ate kwa nini sasa ile?
Gĩthũngũri.
Ndio kwa nini ile.
Kĩa Waithera.
Ndio kana kwa tauni.
Ah.
Akahĩtũka.
Ũrorete na kabũrũ.
Oh.
Rĩu gũkũ nĩ Ruiru Dam.
Ona mũthee wakwa mũnini aikara hau Gĩthũngũri taũni. Ai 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 ai. Aikara Gĩthũngũri taũni hau.
Kuorereirwo.
Baba mũnini agwĩte kũu.
Oh.
Ona mũkendagia nduka-inĩ biũ cia ng'ombe. Hau Gĩthũngũri taũni.
Oh.
Na mwana tũroka hau Gĩthũngũri.
Mere me hau.
Anasema ni hapo. Yeah,
Oh, kai. Yeah, I've been living here. Ni huku. Huyu ndiye Maina aliyeona ni nani alivunja.
Wewe utaniletea wewe kuniambia ndiye huyu ukianza ati hiyo tulikuwa tumekuja kwa Maina, sawa?
Poa.
Sawa. Hebu kuja Maina kidogo tu. Hebu kuja. Nani alitoa vitu? Mwenye
Na wakati aliambiwa atoe pesa, alitoroka. Kwa nini alitoroka?
Haya, sawa. Kama ni hiyo ni sawa tu.
Wacha niite Kamau.
Hebu ita Kamau. Fungua.
Utaambia tu mwenye nyumba akuja tuone.
Si ndio?
Living here.
Kamau. Mwambie mimi sina maneno.
This was a very cute house. Hapa kwa mattress mbili ndio nilikuwa na hiyo pesa. Hiyo pesa mimi.
So acha kuniambia
Oh,
Wacha story ya pesa wewe.
maneno wewe, wewe kielele wacha.
sorry, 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 sorry.
Wacha kuniambia
Sorry.
Mimi maneno ya pepepe sitaki.
story ya pesa wewe. Na hiyo wewe hiyo wacha story ya pesa ni nini? Wewe nilikwambia saa ile.
Story nini? You should account for that unaniambia. Wewe usipiganie kelele hapa.
Kwani pesa siku hizi inawekwa chini ya kitanda?
Umesikia? Wewe hapa ni bank.
Sorry, sorry. No.
Bebe bebe.
Unafikiria pesa inapatikana tu rahisi tunakuweka tu.
Umesikia? Hiyo mimi sijazoea. Huwa nafanya kazi na sheria.
Haya.
Period.
Mbuzi ni ile yangu ilipotea.
Sorry.
Wewe kama huko. Hapa ni kwa nani? Hii protein ya nani?
Hii plot ni ya Madhe.
Madhe.
Ulio leo.
Haya, hii nyumba nani alitoa vitu?
Kukuja ama Madhe ndiye alikuja hii nyumba.
Akatoa nini?
Ilitolewa mattress na gas peke yake.
Mattress na gas. Haya, huyu mtu nani alimpea nyumba?
Kukienda hivi, mimi nataka kuambia ukweli. Huyu mzee ndiye mimi niliwapata wakiwa wawili huku.
Na nani?
Maina, huyu mzee na huyu madam. Huyu jamaa ako na familia, ako na bibi, lakini hakuwa huku. Usiongee wewe, nyamaza wewe. Mimi nikaona haa juu ni kama wako na uhusiano kati ya hawa wawili.
Nani na nani?
Juu ukiona watu wanakaa mahali pamoja, wanalala pamoja kwa nyumba moja.
Walikuwa wanaishi kwa nyumba moja.
Ile iko pale pale karibu na ile buzi. Mimi nikaonelea mimi kama mtu mzima najua familia venye inakuanga na bibi yangu mimi namjua. Anaweza kuja alete kisirani apige nani?
Huyu.
Huyu madamu. Mimi sasa juu mimi ndio tumepewa ruhusa ya kuangalia hizi nyumba, nikaambia Maina, si upe msichana angalau nyumba moja pale, isikuje finally ikuje lete nini? Vita huku. Huyu msichana sasa akakuja Maina akampatia nyumba gani hiyo? Hata ilikuwa imejaa mavitu wakakuja wakaosha.
Under whose permission?
Kukaa azini ama
Nyumba sasa.
So huyu initially msichana alikuwa anakaa na huyu mzee.
Walikuwa wanakaa na huyu.
alikuwa anakaa huyu kwa ile nyumba iko pale.
So wewe ukasema tu ndio in case bibi yake akikuja huyu awe na mahali ya kulala.
Mimi nikaonelea juu sitaki juu nimeona mambo mingi kwa ndoa venye watu wanafanyana. Mimi nikaona sasa nikaavo juu mimi najua huyu bibi ya huyu. Nikamwambia si upe angalau mwanamke nyumba moja, wajaribu kukaa wa separate. Hata bibi yako akikuja haoni kama mko na uhusiano na yeye. Hata hakumaliza hata wiki bibi yake akakuja.
Akakuja, unajua hata huyu alikuja, huyu msichana akakuja akanielezea bibi yake venye alikuja akamapproach usiku, akamuuliza huku nani anakaanga huku, nani alikupea nyumba, nataka kuomba nyumba. Hakuwa kumwambia ni bibi ya nani ya huyu. Akakuja akamuelezea kila kitu alafu akaenda. Sasa huyu sasa finally after wakamekaa kidogo kukaa sana, bibi yake akakuja akaanza kumwambia watoke watoke. Huyu madamu akaanza kukatalia huyu.
Nani anamwambia watoke? Huyu Maina.
Huyu anamwambia atoke aende, anakatalia huku. Mimi sasa juzi nikilipa madhe nyumba, madhe ananipigianga simu ya huku, akaniambia huko kunaendelea aje? Si nimesikia Maina ameleta bibi mwingine huko. Mwambia yeye yenyewe kuna mtu mwanamke anakaa huku ako kwa ni huyu Maina.
Maina ni huyu.
Mimi si hata tunakutanaga na wewe mahindi, si hata unanisalimiaga.
Nikamwambia sasa ile kitu yenye iko Maina ndiye ako na right ya kumtoa wapi huku. Mimi kuna time Maina akakuja akaniambia si tuambie msichana atoke juu hadi ulimpatia nyumba. Nikamwambia Maina, acha nikwambie sina authority. Mimi yenye niko na right ni venye nilikuambia umpe nyumba, lakini wewe mwenyewe ndio ulimuingiza kwa hii plot. Na nilimjua juu hata Maina mimi nafanya kazi ya furniture hapa. Na usiku alikuwa anakuja kuokota kuni na yeye akaniambia ukiona akiokota kuni hapa usiku usiwahi muuliza. Nikamwambia ni sawa, mimi nikaona wako na urafiki, nikasema sasa ikakuwa hivyo. Sasa juzi Madhi akanipigia on Saturday nikamlipa rent. Akaniambia waambie Maina afunge nyumba huyu msichana simtaki huku. Mimi nikakuja nikaambia huyu hivyo, Maina, Madhi amesema ufunge nyumba huyu msichana. Huyu msichana alikuwa pale kwa barabara. Akaambiwa acha nimuite ukuje umuelezee hivyo. Akaingia nikamwambia Madhi amesema umulipe nyumba, sika namba yake ya simu muongee muelewane. Na mimi nikatoka na nikaenda. Sasa yesterday tena madamu nikampigia nikamtumia message nikamuuliza Madhi ameniuliza nilikupea namba ya simu kwani hukumpigia? Huyu msichana aliniambia tumeongea na yeye after amenipigia baadaye usiku saa 4 usiku, asubuhi nikiamka nikapata message zake mbili. Akaniambia za huyu amenitumia message.
Za nani?
Akaniambia ufai kuinterfere kati ya mimi na Madhe, mimi ndio yeye nafaa kudeal na yeye. Mimi sikumrudishia message, nikanyamaza. Mimi asubuhi nikaamkia Madhe akanipigia simu. Mtu wako mliongea aje? Mwambia Madhe mimi ile kitu yenye iko, mimi sasa sitaweza kumtoa. Kati ya Maina na wewe juu ndio mwenye ploti, wewe ndio uko na right ya kumtoa kwako. Na story ikaisha hivyo na mimi nikanyamaza. Mimi nikifanya kazi hapa ndio alikuja akanikujia huyu akaniita. Hey, kama unaitwa na Madhe yako wapi? Mimi nikarukia hapa nikakuja. Nikapata huyu akifurugana na mwenye sasa ploti hapa.
Nani?
Huyu msichana akaambiwa toke.
Mwenye ploti hata alikuja akaniuliza.
Wewe nyamaza Mike. Nikapata wakifurugana hapa. Mimi nikatoka nisikize kwanza penye wanaongea. Huyu madamu alikuja akasimama pale akasipa hii kokoto akasema mimi ndio nilimpatia nyumba, hakuwa nadhani analipa. Mimi nikamwambia mimi nilikuambia Maina akupee nyumba, kama atalipa mimi sijui. Juu already mmekaa nyumba moja, Maina anaweza chukua jukumu ya kulipa nyumba yenyewe juu ni kama mke wako. Mimi nikajitoa hapo sasa. Sasa harakati hiyo wakati kulianza kumanyunyu manyunyu kunyesha, madamu ndiye alitaka kutoka akasema ati kuna mtu alikuwa anafulia manguo, ameenda kuanua manguo isinyeshewe. Sasa Madhi akamuuliza unaenda aje na tujatatua solution venye iko. Madamu ni kama alijipiga kifua akaambiwa sasa lipa nyumba, sina pesa. Madamu alirusha tu mikono na akatoka. Madhi akainua kamawe akamrushia hivyo akamwambia wewe teka, wewe ni mwizi, na madamu akaenda. Sasa kuenda hivyo madamu hakurudi. Huyu Madhi akasema Maina vunja hii nyumba nione nini inakuanga wapi huku ndani. Sasa nyumba ikavunjwa. Mimi tabali hata mimi aliniambia nimsaidie na nyundo, nikamsaidia na nyundo. Nikasema mimi kitu moja sifanyangi ni kuvunja kwenye juu mimi sina ya kufanya kitu. Nikawapia nyundo akavunja. Mattress Madhi akatoa na meko ilikuwa pale imefungwa. Madam naye hakurudi. Masaa jioni mimi ndio nilikuja nikachungulia hapa, nikapata madam ameweka bucket hapa ya white. Nikasunguka nikaambia Maina, Maina uchunge msichana asikuja maybe akufanyie kitu ama ikue wala kukuwe na shida. Wewe muangalie na venye atasema we nyamaza. Na mimi nikatoka nikafunga kazi na nikaenda nyumbani. Asubuhi nikakuja the same same tu nikachungulia nikaona bado, nikauliza Maina, madamu alirudi? Hakurudi. Dakika kidogo mimi nikiwa harakati ya kazi nimepigiwa simu. Mimi sijui ni nani. Hello hata nilikuwa nadhani yeye anaongea. Ni askari. Mimi najua mimi kitu yenye kama sasa hivi venye nimekuja hapo, siwezi jua mtu askari ni nani.
Mattress na nini iko wapi?
Si ni mimi nimekupigia simu.
Sasa najua ile kitu yenye iko unaweza
Swali tu, mattress na nini iko wapi?
sasa hao ndio wanaweza jua sasa.
Wapi mattress?
Maina, mattress ziko wapi na meko?
Sasa mattress mwenyewe wakati alichukua, na mimi niongee, mimi sikuchukua.
Swali mattress iko wapi?
Sawa, mmevunja nyumba na mama. Unajua tunauliza very simple question.
Mattress na hiyo meko, si ndio tunauliza tu.
Ziko wapi?
Haya, mwenyewe ndiye alichukua
Alipeleka wapi?
na akasema
Maina, twende step by step.
haya,
Na tuko hapa kupoteza wakati.
Alichukua akapeleka wapi?
Umesikia venye huyu amenarrate yake? Na wewe ukiulizwa swali.
Lakini nataka tukuulize swali ndio tumalize.
Mattress na nini mlipeleka wapi?
Hatuna hata story, mattress iko wapi?
Sasa mama alisema na mimi niongee story yangu.
Jibu swali rahisi.
Ndio nasijibu.
Kwanza nijibu.
Mattress na maneno iko wapi? Jibu hivyo tu.
Mattress mwenyewe, haya, wacha nikwambie.
Tunajua mama alichukua. Haya, sasa iko wapi?
Mwenyewe wakati ya tulifunja, ndio mimi nataka kukwambia.
Wacha story. Mmevunja na mwenyewe eh?
Acha kuuma ulimi hapa. Kama ni kuongea na bibi yako, ongea naye mrudishie vitu zake na mtoke hapa muende.
Haya.
Sikiza.
Haya.
Mattress iko wapi na nini? Ameko.
Mattress mama alisema mwenyewe alisema landlord. Mattress iweko pale, huyu akuja alipe nyumba,
Kwako. Iweko kwako.
Iweko kwa nani?
Kwako.
Kwako.
iweko kwangu.
Kwa hivyo wewe ndio uko naye.
Haya, nikaambiwa mimi
Ngoja. Kwa hivyo wewe ndio uko naye.
Unajua tuache story.
ndilipatiwa na landlord
Wewe na wewe lipa nyumba.
Ngoja.
Na mimi
mwenyewe.
Haya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
nimekwambia ploti iko na mwenyewe. Ni ukweli wewe? Unasikia bwana wako vyenye anasema?
Enda clear.
Wewe.
In short, mkubwa, hebu hata nikuwa
Sikiza, tumemaliza tu. Enda clear, sikiza.
Sikiza.
Clear na landlord, chukua bibi yako, toa hapa, peleka mahali unapeleka. Twende.
mkubwa, mimi hata mkubwa, hata mimi wacha nikwambie kitu ukweli.
Wewe, peana. Sasa hii tukiwa hapa na wewe muende
Ile kitu inakuanga
Na hiyo upuzi unataka kuletea sisi?
kwenye mnaenda na mzee wako. Na hiyo wacha.
Oh, sorry, sorry,
Wewe,
Hiyo ni upuzi uko naye na mimi napiganga
sorry, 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 sorry.
hauna kazi ya kufanya, unacheka nini hapa?
mtu Nimekwambia
Guys, nime
Bure sana.
lipa nyumba ya mwenyewe.
apologize. Yes, yes.
Jinga wewe. Unaona kama sisi tuna kazi ya kufanya hapa?
mkubwa, ile kitu mimi
Mwenyewe alisema
Chukua vitu yako uende.
unajua ile kitu yenye niko,
nisimpatie.
Twende.
ile kitu yenye
Una
Mwenyewe alisema
iko mkubwa,
Ni wapi kwake?
nisimpatie.
ile kitu mimi najua iko huyu madam,
Sio ati usimpatie wewe kama ni bibi yako, tulipe nyumba.
Lipa nyumba.
mimi nasema mi mkubwa, wacha
Mimi si bibi yangu.
Wewe wacha. Kwani huyu mzee amesema nini?
nyamaza mkubwa, mi kuna kitu moja mi naangaliaga, najua sheria na penye kuna kuanga.
Si bibi yangu. Wacha
Kama tukubebe saa hii na
Mimi
huyo ongee.
hiyo vitu tukubebe.
huyu msichana, kitu ya kwanza, ile kitu ya kwanza huyu msichana, unajua mimi tunaongeaga na maadhi kwanza.
Tukukamate? Panda kwa gari basi.
Wacha huyu amalize.
Huyu madam si yule mtu anajua kujiongelea, ni mtu anajipiga kifua.
Hata ukimwambia kitu
Na kielele mingi nimeona
Sasa unajua
na
from
mimi kitu yenye
anatusi mtu.
the word go.
ingekuwa angenyenyekea.
Twende kwako ama tukushike hapo wewe tukuweke pingu saa hii. Wewe hata
Beba hii kabisa hii kanazia akatuambia mtu si bibi, si bibi aje.
Ngoja mwenyewe.
Na unasikia?
Mimi si bibi yangu, haki.
Wakati alikuwa analala kwako alikuwa analala kama nani? Huyu amesema nini?
Hajalala na mimi. Alikuwa anapika chakula hata alikuja na walikuja na bibi yangu.
Anapika kwani wewe ni kiwete? Ngoja, wewe ni kiwete? Wewe ni kiwete?
Unaona?
Bibi yako ajui?
Sasa hata mwenyewe alisema nini?
Twende mpaka hiyo bibi yako ajui alikuwa analala huko. Twende kwa kupanda kwa gari. Hiyo bibi yako ajui alikuwa analala hapo kwako. Chukua hiyo vitu na upande huko kwa gari. Twende nazo.
Unasikia?
unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hata mwenyewe
Tunaenda na wewe.
Ekela.
alisema nini?
Tena na wewe.
Toa vitu ya mwenyewe. Wewe ni mwizi.
Tena na wewe.
Mimi si mimi.
Ulikuja kwa nini kwa mwenyewe?
Hata
Nitakuweka pingu na nita.